Pale mahubiri.
Tushamaliza.
Jamani, kwa ajili ya muda tunaweza kuanza. Tutakaa kwa hizo position zetu tu. Nahitaji wale wasimamizi Tutaanza na kundi la grupe ya 8, kisha tunarudi mpaka grupe ya kwanza.
Waweke.
Napenda kuwasikiliza. Tunyamaze tafadhali. Tunyamaze na tuwasikilize. Bwana Yesu asifiwe. Tunyamaze na sisi wote tuangalie, tuwasikilize. Naamini kila grupe ishamaliza. Kuna grupe ambayo haijamaliza?
Sisi tushamaliza.
Sisi wote tumeshamaliza. Hapa ni dakika moja ama mbili. Tunapenda kila group itafanya dakika moja ama mbili kutueleza vile walivyopata katika kujifunza kwao. Kumbuka tena tunazungumza habari za utakaso. Ndio neno letu kubwa. Na tumejifunza nini kuhusu utakaso kutoka yale ambayo tumesoma. Na unapofika hapa mbele, napenda kwanza usome ile verse ambayo mliopewa. Kisha unatuambia katika verse hii tumejifunza neno fulani kuhusu utakaso. Sawa? Na neno hili linapaswa kutoka kwa ile maandiko, sio neno ambalo unafikiri. Neno ambalo linatoka kwa yale maandiko ambayo umesoma. Sawa? Grupu ya kwanza karibu. Grupu ya kwanza. Grupu ya 8. Grupu ya namba 8. Jamani, naona watu wangali wanasema sema. You are not yet done. You are not yet done. Uko tayari? Hii ni group nani? Ngapi? Ya 8. Group ya 8 ni wanani?
Ni hapana.
Ndio tayari.
Tunajifunza katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 9 hadi 11. Biblia Takatifu inasema, lakini ninyi hamtawaliwi na mwili, bali na Roho, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mtu yote ambaye hana Roho wa Kristo, yeye si wa Kristo. Lakini kama Kristo anakaa ndani yenu, miili yenu imekufa kwa sababu ya dhambi, lakini roho zenu zi hai kwa sababu ya haki. 11 inasema, nanyi ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo kutoka katika wafu ataishi pia katika miili yenu ambayo hufa, kwa ajili ya Roho wake atakaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Waraka huu ulikuwa ni waraka wa Mtume Paulo. Waraka huu Mtume Paulo aliwaandikia Warumi. Kusudi kuu la Mtume Paulo kuandika katika kitabu hichi kwa Warumi. Warumi ni watu walikuwa wakidumu katika imani, lakini walikuwa ni watu ambao walikuwa katika mataifa. Kwa hiyo Paulo aliwaandikia kwamba Warumi walikuwa wakichukulia kutenda dhambi ni kitu cha kawaida. Walikuwa wakiingia kanisani, wanasali, wanamwabudu Mungu, lakini mambo wanayoyafanya inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo sura hii ya 8 na mstari wa 9 mpaka 11, Paulo alikuwa wajibu wa kuambia nini umuhimu wa Roho Mtakatifu kuwepo ndani ya mtu. Akasema kwamba endapo kama Roho Kristo atakuwa ndani yenu, hata kama miili itakufa, lakini nyinyi mtakuwa hai. Kwa hiyo utakatifu, Paulo aliwaambia kwamba wapate kujua kwamba ili kudumu katika utakatifu wa Mwenyezi Mungu, lazima ile Roho wa Mungu ikae ndani yako. Maana ile Roho ndio inakupa ujasiri na uhodari. Andiko hili lilisemekana kwa ajili la kanisa la Warumi. Maana katika hali ya watu ambao walikuwa Rumi, walikuwa na hali za namna hiyo. Walikuwa wakijionyesha kuwa ni watakatifu, wanaingia katika kanisa na wanafanya mambo sio mazuri. Na kwa sasa hivi hii andiko ina manufaa gani sana kwetu? Wapo watu wanaingia makanisani na tunasali nao, lakini wanachukulia dhambi inakuwa ni kitu cha kawaida. Kwa kwamba hicho ni kitu Paulo alichokipiganishia katika kanisa la Warumi. Kwa hiyo kama na wewe bado uko katika hali hiyo, jua uko miongoni mwa wale Warumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama na wewe bado unaingia kanisani, lakini bado unajificha, lakini bado kuna mambo mengine unayafanya ambayo sio sawa, jua bado utakatifu unahitaji kuwa na wewe. Jua bado ule Roho Mtakatifu hajakuwa ndani yako. Kwa hiyo Paulo akawasihi eti kwamba ili msimame na ili msiwe mnaenda kitofauti na njia za penya, lazima ile Roho iwe ndani yenu. Lazima ile Roho itawale ndani yenu. Ile Roho kisha wajilie na kuwa ndani yenu, hapo hata shetani hatapata nafasi tena kwako. Kwa hiyo ndugu yangu leo hapa, andiko inapata kukusaidia kama unafanya mambo yasiyostahili na kama unafanya mambo yanayofanya yasiyo na utakatifu, jua Roho wa Mwenyezi Mungu hajakaa ndani yako. Lazima ili kuwa watakatifu na kukamilisha utakatifu, lazima Roho wa Mungu akae ndani yetu ili tupate nguvu zaidi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda fungua Biblia zetu, tunasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 11 mstari wa 20 hadi 21. 11, 20, 21. Ziandikeni katika vizingiti vya nyumba zenu na katika malango yenu, ili ninyi na watoto wenu mpate kuishi maisha marefu katika nchi ambayo Mwenyezi Mungu wenu aliwapa kuwapa babu zenu siku zote mbinguni zitakapodumu juu ya dunia. Sura 21. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu ahimidiwe. Tunapewa ni muda mfupi, tunazungumza kuhusu neno utakaso.
Kuna mambo yanayofanya mtu kuwa mtakatifu. Ni mambo matano ambayo yaliyoelezwa kwa mtu kuwa mtakatifu. Kuna mambo matano, na mambo yakiwa ndani yako yanakufanya wewe kuwa mtakatifu. Na tunasoma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati ambao kimeandikwa na Musa kwa ajili ya wana wa Israeli. Walipewa neno sheria, na katika sheria walipata utakaso. Na neno siku ya leo, neno sheria ni Kristo. Unapokuwa na Kristo katika moyo wako, unapokuwa na Kristo maishani mwako, wewe unakuwa mtakatifu. Na tena hutatenda dhambi na hutafanya dhambi tena. Na unapofanya dhambi mara moja unayo toba na kufanya wewe kuwa tena mtakatifu. Kwa hiyo kuna mambo matano kutia mtu mtakatifu ni katika Yesu Kristo peke yake, ni ndani ya neno la